Bila kujali ukubwa wa biashara ulionayo, lazima ujue kabisa kwamba ni sistimu ipi ambayo unaitumia katika biashara yako. Na lazima ujue kabisa katika biashara au katika familia au katika mahusiano yote, lazima ujue kuna system mbili ambazo zinatumika, either boss system au leader system. Yaani lazima ujue kabisa kwamba je, unatumia system ipi? Wewe ni kiongozi katika biashara yako au wewe ni boss katika biashara yako. Na ili uweze kufikia mbali zaidi, unatakiwa ujue kabisa kwamba lazima uachane sasa na boss approach au system ya kuwa bosi na ufanye system ya kuwa kiongozi. Na katika video hii naenda kuonyesha tofauti 7 muhimu ambazo zinatofautisha kati ya mtu kuwa boss na mtu kuwa kiongozi, bila kujali ni katika biashara, bila kujali ni katika mahusiano, bila kujali ni katika sehemu gani ya maisha. Hizi ni tofauti 7 muhimu ambazo zinakupa utofauti mkubwa sana kati ya kuwa boss na kuwa kiongozi. Kama ni mara yako ya kwanza basi kutembelea katika chaneli hii hapa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho nakuomba kitu cha kwanza kabisa kumbuka kusubscribe, then kubonyeza notification bell, yani alama ya kengele ile pale ambayo inatokea baada ya kusubscribe, ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kila tunapo upload video hii hapa. Lakini kumbuka kulike, kushare, kucomment ili tuweze kufika mbali sana. Lakini kumbuka kama slogan yetu inavyosema kabisa kwamba if you know teach, if you don't know learn. Yani kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. Hivyo comment yako ni muhimu sana kwa sababu mimi pia nitajifunza kupitia comment yako. Kumbuka sasa kusubscribe na fuatana na mimi sasa katika kuangalia tofauti 7 muhimu ambazo zilizopo kati ya boss na mtu kuwa kiongozi. Na hizi ni terminology ambazo zinatumika interchangeable, yani mtu anazitumia, anaweza akaitumia kwamba mimi bwana ni boss au mimi ni kiongozi bila kujua hivi vitu vina utofauti katika application zake. Fuatana na mimi basi kujua hizo tofauti 7 muhimu kati ya boss na kuwa kiongozi. Tofauti kubwa ya kwanza iliyopo kati ya boss na kiongozi ni kwamba boss mara nyingi anakosoa, yani ana criticize, na wakati kiongozi mara nyingi hushauri, yani ana advise. Hii ni tofauti kubwa iliyopo sana kati ya boss na kiongozi, ni kwamba mara nyingi boss huwa anapenda kukosoa kwa kitu chochote unachokifanya, anakosoa bila kujali ni mazingira gani ambayo wewe upo. Na wakati kiongozi kama kiongozi mara nyingi hupenda kushauri, ndiyo imetokea kosa au imetokea mistake fulani, lakini kiongozi mara nyingi huwa hakosoi na mara nyingi huwa hupenda kushauri kwamba nini kifanyike sasa baada ya hii kosa kufanyika. Lakini kama utakuwa ni mkosoaji mkubwa kwa chochote kinachotokea, bila kujali ni katika mahusiano, bila kujali ni katika familia yako, bila kujali ni katika biashara yako, ni kwamba mara kosa linapotokea wewe hupenda kukosoa, basi jua kabisa kwamba wewe unatumia ile approach ya boss na hautumii approach ya kiongozi. Lakini kumbuka kabisa kwamba kushauri ni vizuri kwa sababu tayari kosa limeshatokea kuliko kukosoa. Na hivyo basi kumbuka kabisa kwamba mtu yoyote ili aweze kupiga hatua ni kwamba lazima atoke sasa kwenye boss approach na kwenda kwenye leaders approach, na uachane sasa na masuala ya kukosoa, lakini pia ujikite zaidi katika kushauri. Hiyo ni tofauti kubwa muhimu ambayo sasa inatofautisha kati ya boss na kuwa kiongozi. Hebu jitathmini kabla tujaendelea katika pointi namba 2 kwamba je, wewe katika maisha yako, iwe ni katika mahusiano yako, iwe ni katika biashara yako, je, unapenda kukosoa mara tatizo linapotokea au huwa unapenda kushauri mara tatizo linapotokea? Andika kwenye comment hapo na mimi nitaangalia ili tuweze kuendana na pointi namba 2 au tofauti ya pili kati ya boss na kiongozi. Tofauti ya pili sasa iliyopo kati ya mtu kuwa kiongozi na mtu kuwa boss katika aspect yoyote ya maisha ni kwamba leaders lead and the bosses push, akiwa na maana kabisa kwamba kiongozi huongoza lakini boss mara nyingi hulazimisha. Hii ni kwa sababu kiongozi mara nyingi, hata kama ni kwenye kampuni au hata kama ni kwenye biashara ambayo ni ya kawaida, mtu ambaye anatumia au mtu ambaye anakuwa na mentality ya kiongozi, yani leaders mentality, ni kwamba yeye mara nyingi huongoza, hutoa maelekezo nini kifanyike, nini kinafata na nini ambacho kinatakiwa. Lakini mara nyingi boss, mtu ambaye anakuwa na mentality ya boss, ni kwamba mara nyingi hulazimisha kitu gani kifanyike.
Tofauti ya tatu kubwa sana ambayo inamtofautisha kati ya mtu ambaye ni boss na mtu ambaye ni kiongozi katika biashara, katika mahusiano yote ni kwamba hii inakuja utofauti upo katika mazungumzo. Mara mnapofanya ile conversation kati yako na yule mtu ambaye mnakuwa either unamuongoza au ndio mtu ambaye unaona kama yupo chini yako. Katika mazungumzo ni kwamba kiongozi mara nyingi husikiliza alafu ndo anatoa majibu, wakati bosi yeye hupenda kudominate au hupenda kuyamiliki au kuyatawala yale mazungumzo yenu. Hivi hemka na kujiuliza kwamba je, mara unapofanya mazungumzo na mtu yoyote, aidha yuko chini yako au yuko juu yako, je, huwa unapenda kufanya kitu gani? Huwa unasikiliza zeni unatoa majibu au huwa unapenda kutawala yale mazungumzo? Kwa mfano, unakuta mtu unapofanya maongezi, yani anapenda yeye binafsi tu ndo atoe mawazo, atoe comments, atoe ushauri wa nini kifanyike katika hilo swala ambalo mnajadili. Na unapoona mtu wa namna hii hapo, lazima ujue kabisa kwamba huyu ana boss mentality, huyu ana ile kujiona kwamba yeye ndiyo boss, anatumia ile njia ya boss. Lakini kwa mtu ambaye anapenda kampuni au biashara yoyote iendelee, yeye hutumia mentality ya uongozi, kwa sababu kiongozi mara nyingi hupenda kusikiliza kwanza, zeni anachangia au anatoa ushauri wake juu ya nini kifanyike. Hivyo basi, hebu kuanzia leo anza kutransform. Kama ni mtu ambaye unapenda kudominate au kumiliki yale maongezi ambapo mnakuwa mnajadili, basi hakikisha kabisa kwamba na wewe unatenga muda wa kusikiliza ili uweze kutoa comment yako na uweze kutoa suluhisho lako. Tofauti ya nne kubwa iliyopo kati ya boss na kiongozi ni kwamba boss knows everything while leaders admit mistake. Hii ina maana gani? Hii maana yake ni kwamba mtu ambaye anatumia au mtu ambaye anatumia approach ya bosses au mtu ambaye anajiona yeye ni boss katika biashara, mtu ambaye anajiona boss katika mahusiano, mtu ambaye anajiona ni boss katika familia, ni kwamba mara nyingi huwa anahisi kama anajua kila kitu, yani knows everything. Na wakati mtu ambaye anakuwa na approach ya kiongozi ni kwamba ye mara nyingi huwa ana admit mistakes. Kama kuna kosa limetokea, pia huwa ana apologize, anaomba msamaha kwa kilichotokea, then ana correct pale ambapo yeye binafsi anahisi amekosea. Lakini kama utakuwa unaona unajua kila kitu, na by the way hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, kwa sababu elimu haina mwisho na hauwezi ukajua kila kitu hapa chini ya jua. Na kama wewe utakuwa unajiona unajua kila kitu, basi utakuwa na hii mentality ya boss. Na ili uweze sasa kutransform kutoka kwenye hii attitude ni kwamba unatakiwa sasa uangalie unatoka vipi katika hiyo arrogance, unatoka vipi katika hayo majivuno ya kujiona unajua kila kitu kwa watu, na kuanza sasa kuadmit mistake au sasa kuanza kukiri kwamba kumbe na wewe una mapungufu na unaweza ukakosea. Hivyo basi hii ni tofauti kubwa sana kati ya mtu ambaye anaona yeye ni boss na mtu ambaye anajiona ni kiongozi, bila kujali ni katika biashara, bila kujali ni katika mahusiano. Kwa mfano, inapofika kwenye swala la mahusiano, kuna mtu anaweza akanajiona yeye anajua kila kitu, na mnapofanya negotiation, mnapofanya maongezi kati yako na yeye, yeye anakuwa ni mtu ambaye anataka aonekane yeye yupo sawa katika kila kitu ambacho mnakijadili. Hii ni tatizo au ni changamoto kubwa, kwa sababu lazima ujue watu mna utofauti wa attitude, watu mna utofauti wa uelewa, na kama utalijua hii kitu unaweza ukapunguza conflict, unaweza ukapunguza migogoro ambayo haina tija katika biashara, migogoro ambayo haina tija katika mahusiano yako pia. Kwa hiyo kuanzia leo sasa ondoa huo mtazamo wa kwamba unajua kila kitu, lakini pia ujue kabisa kwamba kuna makosa aidha unaweza kuyafanya au mtu fulani akayafanya, na hiyo sasa utakuwa umetoka kabisa katika boss mentality na kuelekea katika leaders mentality. Tofauti ya tano sasa kubwa iliyopo kati ya boss na kiongozi ni kwamba boss huwaonyesha watu nini wafanye, na wakati kiongozi huwaonyesha watu namna ya kufanya vitu. Hapa kuna utofauti mkubwa sana, japo unaweza ukauona ni mdogo, lakini kuna utofauti mkubwa ambapo mtu anayetoa maelekezo ni kwamba anawaambia watu nini wafanye, wakati kiongozi ambaye sasa ndo kila mtu anatakiwa awe kiongozi bila kujali una cheo gani, bila kujali unaongoza sehemu gani, kwa sababu uongozi unaanzia ngazi ya familia na unaenda sasa mpaka kata, mkoa, aidha mpaka taifa kiujumla. Kwa hiyo kiongozi mara nyingi huwaonyesha watu namna ya kufanya vitu, na wakati bosi mara nyingi huwaonyesha watu nini wafanye. Utofauti mkubwa sana. Sasa unapokuja katika swala la biashara, aidha unamiliki biashara au unamiliki kampuni, pale unapowaelekeza watu nini wafanye, na maana hapo nakuwa na boss mentality. Lakini pia unapowaelekeza watu namna ya kufanya, unakuwa sasa na leaders mentality au leaders approach. Na hii ni kitu kizuri sana kwa sababu wewe mwenyewe ndiye unayekuwa mfano. Imagine Yesu angekuwa anawaonyesha tu mitume wake nini wafanye. Pengine angekuwa amestarehe tu sehemu fulani amekaa, na anakuja Mtume Paulo kwamba wewe Mtume Paulo unatakiwa sasa uende kwa ule kipofu ukamfichue au ukamfanye aone. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni kiongozi, yeye mwenyewe anawaonyesha watu namna ya kufanya vitu. Anatembea huku na huku ili kuwaonyesha watu wake vitu ambavyo vinatakiwa vifanye. Hivyo basi, amua kuwa kiongozi na sio kuwa boss, kwa kuonyesha watu nini wanatakiwa kufanya, namna wanavyotakiwa kufanya. Tofauti ya sita sasa kati ya kiongozi na bosi ni kwamba mara nyingi bosi hutegemea kile ambacho watu wanakisema, na wakati kiongozi hutegemea uchunguzi, yani investigation. Kwa hiyo kwa boss kama bosi anaweza akatoa maamuzi au akatoa orders kulingana tu aidha amepata maelezo toka kwa mtu fulani bila kufanyia uchunguzi wowote, unajikuta amelipuka, ametoa order. Pengine inaweza ikawa ni uongo, kwa sababu watu wengi wamejaa gossip, watu wengi ni wambea. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa fulani ambayo sio nzuri kwamba aidha mfanyakazi wako anakuibia, au katika mahusiano ni kwamba umepewa sasa maelezo na mtu tu ambaye hapendi pengine ndoa yako au hapendi uhusiano wenu jinsi mnavyo enjoy, na akatoa sasa maelekezo akakwambia kwamba nimemwona mke wako yuko sehemu fulani yupo na jamaa fulani, au nimemwona mume wako yuko sehemu fulani yuko na mwanamke fulani. Kwa hiyo kwa sababu na wewe unakuwa na hiyo hali ya ubosi, au kwa mwanaume sasa unakuwa na hiyo hali ya boss kwamba mimi ndo mimi katika nyumba, basi unajikuta unaamua kutoa orders au unatoa decision ya kumfukuza mkeo kwa sababu tumesikia maelezo toka kwa mtu. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa na mentality ya uongozi, haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni kwenye mahusiano, hawezi akafanya maamuzi kabla hajafanya uchunguzi. Mara anapopata maneno fulani toka kwa watu, lazima afanye investigation. Kwa hiyo watu wanasema kabisa kwamba investigate first. Kwa hiyo no research, no freedom to speak. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na mentality ya uongozi ni kwamba hawezi akafanya maamuzi bila kujali maamuzi mazuri au mabaya, bila kuwa na ushahidi au research ya kutosha kuhusiana na hicho kitu. So ili uweze kutoka pale ulipo na kuwa mtu ambaye pengine unapunguza stress sana, au mtu ambaye unaweza ukawa unapiga progress katika maisha yako, hakikisha unatoka katika boss mentality na kwenda kwenye leaders mentality kwa kufanya investigation, kwa kufanya uchunguzi wa kila jambo ambalo wewe aidha unalisikia au umeambiwa na mtu.